Habari, karibu Caro's Kitchen, na leo nawaletea recipe simple sana jinsi ya kutengeneza kaimati za sukari na plain. Samahani sauti yangu haiko vizuri, nilikuwa na kifua, lakini hope mtaelewa. Na mahitaji yangu ni unga gramu 500, sukari gramu 120, alafu kijiko kimoja cha maziwa ya unga pamoja na hamila na kijiko kimoja cha Prestige na maziwa mara mimi ama maziwa mtindi. Sijaweka nazi kwa sababu sikupendelea, nilitaka kaimati yangu tu iwe kitofauti. Njia hii ni rahisi sana, chukua maji ya uvuguvugu na uweke hadi ifike stage hiyo. Hakikisha haijawa laini sana wala haijawa ngumu sana. Na baada ya hapo basi utaacha viumuke kama dakika 30. Utachukua maji yako pembeni, utakuwa ukidumbukiza mkono wako na kukata kaimati zako kama hapo mnavyoona. Unafinya hapa kwenye kidole gumba na kidole kinachofuata ili uweze kupata raundi nzuri ya kaimati kama hivyo ninavyofanya. Basi baada ya hapo hakikisha mafuta yako si moto sana wala si baridi sana. Hakikisha unageuza kaimati zako kila mara ili ziweze kupiga rangi sehemu zote. Kama mpenda video hii basi like, na kama huja subscribe basi subscribe video hii. Na kaimati zako zikipiga rangi kama hivyo na kuhakikisha zimeiva, basi utaweka pembeni na utachuja mafuta. Baada ya hapa utaendelea na zoezi hilo. Kama mnavyoona kaimati zangu zina raundi nzuri sana. Na ukisha pika kama hivyo basi utaanza kutengeneza shira. Utachukua maji kidogo, sukari vijiko vitatu vikubwa. Baada ya hapo utaanza kupika na hakikisha umeweka iliki ili basi shira yako iweze kunukia vizuri. Na ikianza kutoa povu kama hivyo na kuanza kunatanata, basi utazima jiko na utaanza kukoroga kaimati zako kama hivyo. Hakikisha ukisha koroga na sukari ikasambaa pote, basi hakikisha umewasha tena jiko na umeendelea kukoroga kama hivyo ili sukari yako iweze kukauka. Utapeta na sukari yako ikisambaa kote, basi kaimati zako zitakuwa tayari. Nilipika aina mbili ambazo hazina shira na ambazo zina shira. Kaimati zangu ni nzuri sana, zimeiva vizuri, ni laini kama mnavyoona na zinavutia. Basi hilo ndo lilikuwa pishi letu la leo. Niwaage na kusema kwaherini.